Kujiunga nasi pale 6 kamili ya mchana na tutakuwa nawe mpaka 9 ya alasiri tukikupa uhondo mwingi leo Jumatano.
Yes.
Kama zilivyo Jumatano, kwa muda kidogo hatukuwa na ugeni Jumatano. Hivi tumekuwa na wageni hivi karibuni?
Yeah. Muda muda
Muda kidogo eh.
Hatujawa na
kidogo.
Tulikuwa na mambo mengi of course.
Eh,
mengi.
Lakini leo ugeni tunao studio.
eh.
Tutakutambulisha muda si mrefu nani tupo naye ambaye tunapiga naye stori za kazi, maisha, sanaa, muziki. Huyu sio mwanamuziki.
Bwana.
Filamu, tamthilia,
Mambo ya filamu, tamthilia, uigizaji.
Ehe. Hayo ndio mambo yake.
Ndio ugeni tulionao.
UHONDO.
Bwana Duma.
Yes, naambia.
Michael Duma. Mic yako inyanyue ikae sawa na wewe.
levo na wewe
Hapa.
Level na wewe.
usikike baba,
Sawa.
Jiachie.
ujiachie, ujisikie uko nyumbani.
Tunasema mwili legeza.
Eh,
Iko saa.
Usihisi kama upo kwenye mahojiano rasmi.
eh,
Sisi huwa tunasema tunapiga story.
yani,
Yeah.
Hii imeshachezewa na lege inashuka.
eh,
Mimi ndo vipi?
Sijui.
tayari hiyo. Mimi nikaeleweka.
Okay, habari za wapi?
Habari za Dar es Salaam, lakini nilikuwa kidogo na misafara miwili mitatu kwa ajili ambayo ilikuwa kwa kazi zaidi. Nilikuwa nipo Kenya, nimeenda Uganda, nimerudi la Uganda, nimeenda kufanya mazungumzo na baadhi ya kampuni, lakini Kenya nilikuwa nimeenda kufanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Eh,
Kazi gani?
Ya Kenya nimeshuti tamthilia na bado naendelea kushuti, inaitwa Nyota, iko kwenye channel moja hapa Tanzania. Siwezi kutaja jina itakuwa kama promotion.
eh,
Lakini tamthilia bado tunaendelea kushoot, tumesaini contract episode 200 na tumeshashoot episode 150.
ndio
Kwanza baki 50 za mwisho naenda kumalizia nadhani mwezi ujao, next year.
Kenya huko
Yeah.
Kenya.
tamthilia inaitwa Nyota.
Yes.
Nimeona soko la Watanzania limekuwa Kenya hasa katika mfumo huu wa tamthilia.
Yeah.
Na hayo ni miongoni mwa maajabu ambayo yanaonekana hapa nyumbani. Kidogo shughuli imekuwa nzito, lakini Wakenya wanatumia fursa hiyo kuja kukomba.
Kuchukua wasanii wa huku.
Wanakomba kila kitu, wanakomba wasanii, wanakomba uwezo wao, wanakomba ubunifu wao, wanakomba kazi zao, lakini wenyewe hapa yani haieleweki. Wao wameona kwamba kuna kitu kipo hapa, lakini sisi hatujaona bado.
Basi sawa, nimeona hiyo pia. Kwa hiyo hiyo ni tamthilia ya Nyota kule Kenya.
Yeah.
Na Uganda?
Uganda nimeenda kufanya mazungumzo na baadhi ya kampuni la wamesema nisizitaje kwanza kwa sababu hatujafikia mwafaka na kazi hatujaanza kufanya bado.
Hamja confirm.
Okay.
Yeah.
Huyu ni Michael Duma na muda huu ni muda wa mwanamke wa shoka. Kawaida tunakuwa na wanawake wanajimwaya mwaya kuelezea harakati zao za kila siku za kutafuta maisha, kujitafutia kipato na vile vile uwezo wa kuweza kufanya mambo kwa kujisimamia. Lakini tunapokuwa na mgeni hasa maarufu, ana mwanamke wa shoka fulani nyuma yake ambaye amesababisha yeye kufika hapo au kuwa hivyo alivyo.
Eh,
Wewe kwako ni nani mwanamke wako wa shoka?
Mimi kwangu ni mama yangu mzazi anaitwa Maria Daudi Manoni.
Maria Daudi Manoni,
Yeah.
Manoni.
mama yake na Michael huyo.
Eh,
Yes, kwa sasa ni marehemu, amefariki mwaka 2014 mwezi
Pole sana
I say,
wa 5 tarehe 12.
pole.
Yeah.
Okay.
pole sana.
Tulimzika pale wapi Mburahati Mianzini, kama unapafahamu, ndio mamangu alipolala pale.
Eh,
Kwa nini yeye ni mwanamke wa shoka kwangu?
eh,
Maria amebarikiwa kunizaa mimi peke yangu.
Kama
Peke yake.
Peke yangu, niko peke yangu.
mie ndugu yangu kama
Kwa hiyo alikuwa kila akipata ujauzito mwingine haukai unaharibika. Lakini akasema ilikofikia inatosha, nifika hatua age fulani nafika, hasa labda Mungu amenijalia
mm,
Akakubali matokeo kwamba labda Mungu kanipa huyu huyu.
ya kwa matokeo kanipa huyu huyu. So aka invest nguvu zake, akili zake kwangu. Lakini kwa sababu nilikuwa mtu Uswahilini, unajua Uswahilini, ukiishi Uswahilini kuna baadhi ya mazingira kama hujakuwa makini au Mungu hajakuokoa unaweza kuingia kwenye makundi mabaya.
mm,
Ukapotea.
Lakini mamangu alikuwa anapambana sana. Cha kwanza alikuwa ananihimiza sana kusoma na niweze kuifuata dini. Sisi ni Wakristo.
mm,
ndiyo.
Kwa ilikuwa ikifika siku ya Jumapili, hata kama nitasingizia nguo sijanyosha uchafu, utakuta kashaninyoshea au kashanipigia pasi,
mm,
Eh.
au kashanifulia. Kwa hiyo alikuwa anapambana na mimi kadri ya uwezo wake, kwa sababu alikuwa hana mtoto mwingine zaidi yake. Na upande wa pili yeye alimpoteza babake muda mrefu, na mimi alinipa jina la babake, kwa kuniita baba yangu, wewe ndio baba yangu.
mm.
Kwa hiyo sihitaji upotee. Ukipotea wewe baba, mimi mtoto wako nitaishi vipi? Kwa sababu siku nitahitaji baba. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye alipambana sana, na mbaya zaidi, niliingia kwenye uigizaji mwaka 2007 nikiwa dereva taxi.
Ndio, ndio.
Kwa sababu nilikuwa na imani na uigizaji utanifikisha mbali, niliacha kuendesha taxi, nikaingia kwenye uigizaji kipindi sipati hata shilingi 10. Familia yangu yote ilinikataa, lakini mamangu akasema, akaniuliza maswali mawili.
Okay.
Daudi, je, unahisi kazi ya uigizaji itakupa unachokihitaji? Na je, una imani nayo?
Itakufikisha unapotaka kufika?
Ndio.
Ndio.
Nikamwambia nina imani nayo na naamini itanipa ninachokitaka.
Mhm.
Akasema basi hao wote waliokukataa hawajakuzaa, mimi ndo nimekuzaa, nitakuwa nyuma yako bega kwa bega na wewe.
Inshallah, inshallah.
Mpaka iwe.
Ya, na namshukuru Mungu.
Masikini.
Hajafanikiwa kula matunda sana, ila nashukuru Mungu nimeweza kupata pesa kipindi kile nimetoka kushoot siri ya mtungi na mamangu ameanza kuumwa.
Masikini.
Kwa hiyo pesa yangu karibuni yote nilimuuguza mpaka anakufa.
Mm. Ukawa unamuuguza.
Kwa hiyo nilikuwa nimefeel proud kuwa nimeweza kumuuguza mama yangu na pesa ya sanaa ambayo
Ya kwako, jasho
Ya sana.
yeye alikuwa na imani nayo.
lako.
Kwa hiyo yeah.
Mm. Okay.
Alikuuliza maswali magumu sana.
Yeah, of course, ilikuwa wakati mgumu sana kwa sababu kuna kipindi niliuza mpaka vitu vya ndani nikawa nalala chini.
Mm.
Akaniambia una imani nayo kweli kazi? Nikamwambia na imani nayo, sema sioni mpaka umeuza, kwa sababu filamu yangu ya kwanza niliweka bondi vitu vyangu vya ndani vyote.
Mbona hamna matunda? Du.
Nika bondi kama niliingia mkataba wa 700,000 kwa 900,000 kwa muda wa miezi 3.
Mm.
Lakini bahati mbaya ile filamu tumeshoot part 1 ikawa nzima, part 2 yote ikalika. Kipindi kile tunatumia divu, hakuna kamera hizi za kadi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo cameraman alikuja na divu ambazo alishashutia harusi kama ya Dida, ya Dina si ya nani huko. Kwa hiyo amezingua.
Amezingua.
Kwa hiyo part 2 yote ikawa imelika. Kwa hiyo nikachelewa kurudisha pesa ya watu.
No.
Mwenye pesa zake kaja kwangu achukua vitu vyote. Kipindi kile kuna computer print ya mtu kwanza kupunguza chogo zile. Nilikuwa nayo ghetto yani.
Ndio.
Kwa hiyo akakomba vitu vyote, nikaanza kulala chini.
Akabeba.
Bana alichukua hadi godoro.
Vyote, kitanda, kompyuta.
900,000 ipatikane.
Kwa hiyo, ya, kwa hiyo nilichekwa mpaka na familia.
Ndio.
Nakumbuka kuna siku kulitokea msiba wa kifamilia, ilikuwa Mbezi, nimeenda, niko ovyo mpaka nauli ya msibani nilipewa na mama. Kumbe 300 nauli kipindi kile.
Du.
Ndio.
Nikaenda, lakini baada ya msiba kuisha familia ikaniita, nikaa katikati nimezungukwa.
Ukae kwa kikao sasa.
Unajua ile familia wanakusema huko kupiga masingi. Hivi una akili wewe? Hivi una akili wewe? Ulikuwa unaendesha taxi unapata pesa. Kuigiza utaigiza wewe. Unaigiza kina Lei, kina Kanumba, kina JB, wewe nani atakuona?
We nani?
Unajua ile unakuwa
Mm.
Ndio.
uli kwa kupiga kelele, lakini unaangalia tu machozi yanakutoka tu. Unajua ile unasema wazungu waswahili wanakuambia dukuduku lile.
Mm.
Unalia ndani.
Inaenda yani nimeumia yani.
Lakini kwenye msiba ulipata uzoefu kwa sababu ulikuwa wewe mzoefu wa kulala chini na ukalala matanga fresh.
Haya, tuko na Michael Duma, bado story tunazo mpaka 9 ya alasiri.
Yeah.
Yes.
UHONDO.
Babylon, and we sat down everywhere. Hivi vinyimbo huwa ni vinyimbo vya sikukuu.
Msimu huu wa kuelekea sikukuu ndio basi
Ukisikia sikia tu hizi redioni unajua Krismasi imewadia.
Unakumbushwa kumbushwa
Unajua miaka ya zamani wakati ule redio ambao tulikuwa tukisikiliza ilikuwaga ni Radio Tanzania tu, redio ya taifa.
ndio redio ya taifa.
Ehe, baadaye ndio ikajaga Radio 1 na nini, ehe, lakini Radio Tanzania haswa ndio redio ambayo tulikuwa tukisikiliza. Hizi ndio nyimbo kwa ukizisikia sisi wadogo wadogo.
Sana na ndio redio inayoongoza kwa rekodi nyingi za zamani zipo pale.
Ukisikia hii unajua Krismasi hiyo. Yaani unaifeel sikukuu.
Unaona kabisa msimu wa kuagana na midabwada yako unakuja kupotea, unakuja na msimu wa nguo mpya, unauona pilau, maputo ya kupuliza, vijipipipipi, unaona kabisa hivi picha inakuijia hivi.
Nguo mpya zile. Soda soda, pilau pilau, yani linanukia kabla hata ya sikukuu yenyewe. We, ndio. Kutembelea tembelea kwa watu. Hatari sana. Ni saa 7 na dakika 18. Shukran sana kwa kuchagua UHONDO mida ya saa 6 mpaka 9 ya alasiri. Lakini saa hizi tuko saa 7, tuko kwenye saa ya pili. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana hapa.
Yere.
Nipo na Bihindu, bila kusahau mgeni wetu Michael Duma ambaye alikuwa ameshaanza kutupa story
na
Yeah.
kupitia mwanamke wa shoka kuhusiana na mama mzazi alivyomlea, alivyomkuza, lakini hujatuambia kuhusu baba.
Yeah, baba.
Umelelewa na mama tu na umezaliwa peke yako.
Yeah.
Baba alikuwa wapi?
Baba alikuwa ni mfanyabiashara na baba yangu kipindi anampa ujauzito mama yangu alikuwa uchumi wake mbaya sana.
Mm.
Alikuwa ni Mchaga yule ambaye ametolewa kijijini, ameletwa kwenye duka la kaka yake ahudumie.
Okay. Mm. Mhm.
Umeelewa? Kwa akamwambia mama yangu, sina uwezo wa kuhudumia ila naomba usitoe huo ujauzito kwa sababu mimi naishi kwa kaka yangu.
Mm.
Na bahati nzuri mama yangu alikuwa kaka yake, anaishi kwa kaka yake, kidogo uchumi wake mzuri kipindi hicho.
Kwa babako anakaa kwa kaka yake na mama yako anakaa kwa kaka yake.
Mamangu anaishi alikuwa anasomeshwa mambo ya unesi mama yangu.
maskini.
Kwa hiyo naye akafukuzwa, mamangu akaanza kujitegemea kufanya biashara zake, lakini kipindi hicho babangu ana hali ngumu sana kiuchumi, anaishi kwa kaka yake.
Mm.
Lakini baada ya hapo mamangu, unajua wasichana walivyo, wanawake walivyo, kwa kidogo uchumi mzidi mtu afa anapotea dharau, akasema mimi nitamlea mwanangu mwenyewe. Kwa achana mwanangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa sijapata nafasi kubwa sana kwa baba yangu, muda mwingi nikawa nipo na mama, lakini this time baba yangu ni tajiri mkubwa sana, lakini Kikubwa zaidi nimetishiwa na mama kabla hajafa, aliniambia usisogelee zile mali kwa sababu tayari baba yako ana watoto wengine na ana familia, huwezi jua kuna mambo ya Kiswahili sio utakujua jini udondoke mzima mzima.
Uko na mama. Wacha. Ana watoto na familia nyingine.
Utapewa kitu.
Kana kweli akasema mamangu.
Eh, kweli.
Kwa hiyo kabla ya kufa mamangu aliniambia kama atakufuata ananijua uzuri, tunaongea tunasalimiana, ila usijifanye kimbele mbele, tafuta cha kwako.
Ukajifanya wewe ni babangu
Ah, we.
Na kawaida Wachaga wana tabia, mtoto wa kwanza ndio anarithi boma.
babangu.
Kwa hiyo mimi hata Moshi sijapelekwa kwa sababu mama ashaniambia mambo achana. Kwa sababu sitoshe mamangu ni mlokole, toka nakufa mpaka nakufa alikuwa mlokole. Kwa hiyo Uchagani kuna kitu kinaitwa kisusio, lazima uishwe damu. Yeye mamangu anaamini ule ni ushirikina.
Mm.
Kwa imani yake.
Yake kwa sababu ni mlokole, hataki hizo biashara kabisa, na akasema mambo ya mali mali labda wakuletee, lakini usijifanye kimbele mbele, tafuta cha kwako.
Ya kuganga.
Kwa hiyo my dad tunaongea, tunasalimiana, anaonyesha ndugu zangu sio, lakini sitaki kujifanya kimbelembele. Naonekana kama na time mali za watu. Sababu ukionekana muda mwingi upo na babako, mbona vikao vikao wawili wawili hivi.
Unaanza kuulizia.
Una nini?
Ingetokea wewe ndo huo mtamu kweli kweli, mambo yamechanganya kweli kweli, afu baba hali haieleweki na mwanzo alikukataa, wakati huu anakuja kwako ungefanya nini?
Babake hajawahi kumkataa.
Hajawahi kunikataa babangu. Sijasema amenikataa. Babangu alikuwa na uchumi bana, alishaambia mamangu usitoe huo ujauzito. Yeah.
Oh, hakuomba delea usitoe mimba yangu we.
Ndio.
Yeah. Yeah, kwa hiyo
Alo.
Kila mtoto anakuja na sahani yake.
yeah, kwa hiyo
Eh,
Okay.
mwisho wa siku sipenda kujifanya kimbelembele, napenda sana kusikia maneno ya mamangu, lakini
Ni kweli lakini
kabisa kabisa.
yeah, kwa sababu
Yamekufaa si hayo?
ukishirikishwa sawa, ukiitwa
sawa, na nafanya uzuri wakinishirikisha naenda nafanya hivi, lakini niko busy sana vitu vyangu kwa sababu nasikiliza mamangu, sitaki kimbelembele sana.
Mungu atakupa inshallah.
Kimbelembele kwenda kuzifuatilia mali za watu, lakini kuomba tu uje kwambia baba, hali imekuwa kinania hapa imetikisika, hebu
nimebanwa.
Hana shida, hana shida kweli.
vuta anatoa.
Hana shida. Hana shida na mimi sipendi kufanya hivyo. Ndio maana yale yale yote. Maana utaambiwa anaweza kusema vipi? Ah, this time nimempa Duma labda milioni 3 hizi afanye kitu fulani. Tunaona huyu kwa hiyo huyu.
Kwa hiyo sina kitu.
Huyu na hiyo anaweza akaipiga kwenye familia yake kule upande wa pili.
Yaani sitaki kujua kimbelembele sana. Ehe.
Yule bwana kaja nimempa milioni 3.
Ehe, ya, ni sitaki.
Wale wanaanza kujiuliza milioni 3, ngoja.
UHONDO.
Na wararua rarua.
Raru.
Na wararua.
Rarua.
Ndio mmeanza hivyo mapema.
Mi nataka kumrarua mtu.
Ehe.
Nani?
Ehe, nani?
Mrarue.
Hata sina.
Ara.
Mimi nilijua unataka kurarua kweli.
Sina.
Wewe unataka kumrarua nani?
Nani?
Wewe.
Mimi.
Ah.
Wako wengi sana isipokuwa leo zamu ya mgeni. Tawararua siku nyingine.
Hata mimi nataka
Ah.
Wako wengi kweli kweli.
kuwararua.
Ah.
Mimi nataka kuwararua kweli.
Mi sina wa kumrarua kwa kweli, nisiwe muongo.
Mimi nao kibao ndani nje.
Siku hizi nimejifunza kupotezea. Yani
Kuna wakati unatakiwa ujifunze dharau.
Basi inabidi kama ndo hivyo, itabidi ujirarue mwenyewe sasa.
na kudharau tu afu naendelea na mambo yangu. Kwamba
Kwamba mimi sasa hivi yani sijielewi yani.
mi najielewa.
Naweza kafanya jirarue tu. Sasa kwa nini mtu anakukera wewe umrarui?
Najielewa, kwa nini nijirarue? Labda nikurarue wewe ambaye unataka kunilazimisha mambo ambayo sitakiwi
Basi si ndio huyo ushapata kumrarua, nirarue. Nirarue mimi.
Yaani kuna muda na hamu hamu, hebu tuendelee.
Hebu niache babu wewe, kasage karanga huko.
Mashine yangu ya kusaga karanga.
Nimesikia na mashine inatumia mafuta.
Kasage karanga huko na mashine yako. David Nyamiela au Baba Love kutoka Kwata Unit Buguruni, upo na UHONDO sawa mpaka 9 ya alasiri, unasema hatupoi. Karibu karibu sana.
Tuko bam bam.
Asante.
Story ya Michael Juma, Michael Duma sio Juma. Hasa alikotoka na maisha yake inanisisimua.
Yes.
Anawashauri nini vijana waliokata tamaa? Anawashauri nini wazazi? Okay, Adam Ponela kutokea pale Mbeya, hii tutairudia baadaye maana bado hatujajua mengi zaidi, bado tunaendelea kupata story.
Kwenye funguka pale. Mengi mdogo mdogo.
Oh.
Zaida Ngoda au Mami Kombo huko Muheza Tanga, kama kawa Uhondoni ukiwa na mgeni hapo, sambamba na Darisudi Furniture wa hapa Dar es Salaam maeneo ya Bunju.
Mm.
Darisudi yuko Keko leo anasikiliza UHONDO kutokea Keko.
Hatupoi. Nani wewe?
Darisudi Furniture
Mm.
Yuko Keko sasa hivi?
anasikiliza UHONDO.
Kapeleka fanicha zake. Ah.
Joakim uko Kilimanjaro, Makaeni, UHONDO hatupoi, pamoja mpaka mwisho ukiwa pande za Kilimanjaro, na tunamsikiliza mgeni wa leo.
Mm.
Huyo jamaa eti anaongelea ule wimbo wa Saile ule, eti huo wimbo wa jamaa aliyoimba na Lady Jaydee wa Uganda umenitoa machozi kwa kweli.
Pole.
Umenikumbusha mbali sana.
Ule wangoni.
Hafidhi Hassan Kilobo kutoka Mbagala Kibonde Maji.
Awe pole.
Hafidhi, ya kweli hayo?
Inawezekana kuna watu wanakumbukumbu vitu vingi.
Basi sawa Sofia, zungumza na mgeni, ni muda wa kurarua na yeye kama anayekurarua turarulie hapa.
Yes. Kwa kweli.
Anamkera nafsini mwake
Basi tusizungumze sana kwa sababu tuna story nyingi, tufahamu tu yale ambayo yeye binafsi huwa yanamkwaza, yanamkera katika moyo wako.
sana.
Na hii ni time ya kurarua, sasa turarue.
Kurarua ni Kitu ambacho kinakukwaza, kinakukera kuhusu
Usimtaje mtu jina.
Nimeshamueleza hapo.
mtu na nini na nini.
Yeah.
Lakini jina tu usitaje.
Nimeona kama ana sita.
Au tulivyotaja kurarua.
Ah, no. No.
Sasa kuna watu wengi
Hapana Dina, mbona unasemea moyo wangu?
Eh.
inawezekana.
Jina tu usimtaje mtu.
Yeah.
Ila roho.
Siwezi kumtaja mtu jina ila upande wa kazi zetu za filamu,
Uh-huh.
Naam.
baadhi ya wasanii wengi sana hawajali time.
Ndiyo.
Time ni tatizo sana.
Kweli, kweli.
Mimi kwa hiyo nawararua wale ambao wasanii ambao hawajali time.
Kivipi?
Kwa mfano tunaambiwa labda na producer saa 2 tunakupitia na gari au uje na gari yako location sehemu fulani.
Mhm.
Huyo msanii unakuta simu yake haipatikani hiyo time.
Mm.
Amelala.
Hata unaweza kuta hata kwake hajalala, yani mmemfuata mpaka kwake mnakuta mnaambiwa hajalala siku ya pili leo.
Hajarudi.
So kuna watu wameinvest pesa zao nyingi. Unajua mimi ni producer na uchungu ninapo spend a lot of money about kwenye film. Kwa watu wanapokuwa hapo seriously, hao ndo miongoni mwa watu ambao wanashusha industry ya filamu. Kwa hiyo kama Dina wewe unanisupport mimi, unaona yale mazingira ambayo napitia, unakosa hamu ya kuproduce na filamu.
Mm.
Sema wasanii wenyewe ndo hawa. Kwa hiyo, yeah, unazingua sana.
Mnazingua
Unamkuta na kwake hayupo.
Kwake hayupo, unaambiwa hajalala siku ya tatu.
Basi hizo tabia za watoto wa kike hizo.
Hata wanaume. Yani sio
Sijui ukoje.
hata wanaume unaambia hajala kwake.
Na hizo tabia nyingi ni kwa watoto wa kiume. Mtoto wa kike huwezi kukuta siku tatu hayupo.
Wote, wasanii wote wa kike na wa
Wasanii wote wewe usiharibu.
wote.
kiume wengi hawajali time.
Wote wote weka.
Kwa hiyo wale ambao hawajali time wajifunze.
Acha.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya.
Ila mimi sipo kwenye soko lenu, ila hicho kitu nimewahi kukisikia.
Yes,
Yeah, hilo ni
Ndiyo.
wengi.
Tena unaambiwa kabisa msanii fulani.
tatizo sugu.
Msumbufu huyo.
Msumbufu yule.
Na mi nadhani huo usumbufu wao haupo kwenye kuigiza tu. Wakati mwingine hata kwenye interview unamwambia kabisa msanii njoo hapa saa 6 kipindi cha UHONDO kinaanza, anakwambia napitia saluni, napitia wapi, anakuja
Yes. Exactly. Yes. Yeah.
Anakuja saa 8.
hapa saa 8 au saa 7:30.
Unakuja olewa huko.
Unampigia simu mtu hapokei, akipokea anakwambia niko njiani nakuja masaa 3, anakuharibia programu nzima ya kipindi.
Yes. Yes. Mpaka nafika hapa kudisappoint, unaona, muulize tu aondoke zake.
Sijui mna ugonjwa gani?
Yeah, unakuwa umeshapoteza mood yote ya kipindi.
Kweli sio uongo.
Hivyo wasanii wana ugonjwa gani wa muda?
No, ndio maana tunakumbushana, ndio maana mmeliona ile mkika segment ya kularua na leo na yeah,
Ndio wewe umerarua.
Mm.
time.
Ndio maana
Na wewe unafanya nao kazi, umempa mtu, unajua mtu mpaka umuite kwenye filamu hiyo ni deal.
Sawa.
Yes, yes, of course.
ndio.
Unaongelea pesa iko mezani.
Yes. Yeah.
Mhm.
Kwa lazima uiheshimu.
Yeah. Na lingine kwa sababu kuna industry yetu bado tunaishi kiushikaji sana.
Yeah, okay. Mm.
Tunasaini contract lakini mtu akiharibu contract huwezi kupeleka polisi.
Mm.
Hatupeleke ni polisi, ukipeleka polisi utaambiwa wasanii wote tukwambia yule mkorofi, apeleka tu polisi, lakini hawachunguzi kwa una roho mbaya.
Unaonekana una roho mbaya sasa.
Lakini end of the day tunaogopesha watu kuja kuinvest kwenye filamu miongoni mwa vitu muhimu kama hivyo. Mtu ainvest pesa yake, ana time, mtu mwingine anatoka nje ya nchi anakuja hapa. Visa yake inakaribia kuisha, wewe kama filamu hiyo hujamaliza, meeting unazingua, yani vitu vyote unazingua sana kuhusu time, sababu vitu vyote ukizingatia time inaenda vizuri.
Mhm.
Maisha siku zote ni muda.
Yeah, of course.
Kila kitu ni muda.
Ndio maana nimegundua kuna sehemu juzi nimeona watu wapokea zawadi nyingi zilikuwa saa. Nyingi zilikuwa saa.
Muda.
Sawa.
Ndio.
Lakini muda ni kitu muhimu sana.
Kweli.
Yeah.
Bindu.
Bidu. Bidu kaona kwanza acheke.
Ila lilosema mwanangu ni la ukweli, kwa sababu humo tumepita sie.
Ah.
Sasa sie tena ngubali kijama usiojua no yes good.
Ah.
Unaona kama kitambala cha deki. Unaweza kuambiwa wewe saa 1 binti uwe tayari. Hivyo binti utakuwa ushaamka saa 1. Namwambia saa nyingine bado. Basi ile saa 1 kasoro mimi zamani na begi yangu niko barazani, mama kaa ndo mlinzi. Saa 1, 1:30, 2, ana ukipiga tumempitia fulani hajaamka. Mpaka unakuja kufuatwa wewe.
Anasubiriwa amke.
Mm.
Na unapomfuata atakuja kwanza ringo, hey, jamani kumbe mmewahi baba samani ngoja kidogo basi. Akitoka humu ndani utafikiri kinyago alichokifanya hakijulikani, amekuja ingia pale ile sura aliyokwenda kuogwa mimi sijui. Basi wewe umebakia umejikunja, huna unalitambua.
Eh.
Kwa kweli wanatuharibia wanangu, wajukuu zetu, na ndio mshapata pawa.
Kumbe nini lakini?
Eh.
Washapata pawa wenzetu wamewekwa mstari wa mbele.
Mm.
Toka kujua hiyo yesi na kidogo nguo mapajani ndio msanii tena huyo.
Bingwa kakataza nguo za mapajani sasa hivi.
Mm.
Unamkuta mtu sura yake hakuvaa husika ile alopewa, lakini madhali huyu anaweza kuliweka chuchu nje na huku akaonesha hivi, basi ndo msanii. Hapo hapo akifatwa ataringa na pesa ya watu kazidisha, kachukua huyu alochukua pesa ana hao, umeona huyu, basi nyamacheni tumsimulie yule yule tena. Wengine wenye midomo kasia ya kala hivi, lakini kwani jamani, si watu wazazi? Mama hapana. Hapana, mwache tu mama,
Mwache. Atasusa, atasusa.
Ili asije akanuna.
atasusa huyu, basi mwache tu mama.
Yaani unambembeleza wewe.
Ujinga tu.
Na pesa ameshalipa.
Akiingia humu ndani ndo
Ananyari.
habari, binti shikamoo, mbona ulikuwepo?
Asa kusema hivyo maana yake unasema wanawake. Mbona wanaume usemi wapo?
Ndio nakuja nao.
Sije kaonekana Duma
Eh.
Huyo sasa anakuja ananukia mma.
amesema wanawake tupo.
Wa kiume sasa huyo.
Mama jicho kati tipitipi.
Akaniambia brother, kwani mambo yenyewe vipi?
Amelala nazo.
Kwani nilikuwa vipi? Unajua nilikuwa sijakuelewa ndio. Kwani namna gani? Wewe unajua mimi mwenyewe nikisimama pale.
Alafu jana nilikesha club sana unajua.
Nikisimama mwenyewe tu nitakupa kazi na nini
Amekesha jana, ndio maana anafuatwa nyumbani hayupo.
Mimi si unajua mambo yenyewe. Wewe mwenyewe mimi nikisimama tu pale mambo ya kuyaushana hayo bwana. Mambo gani? Masista habari. Ah, kumbe bibi ndio upo, shikamoo. Acha niwe sijui. Basi ndio hivyo tusiaushane bwana, mambo gani mengine. Mimi naweza nikashuka huko. Naweza unasahau. Wakati wewe ndio kwako kuna watu wanaharibu mpaka filamu za watu humu.
Sure, ni kweli. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Wanaharibu kabisa siku ile yenyewe mnaweza kukaa mkarudishwa. Sasa si wengine
Yes.
Mtu mmoja tu
naye maskini mmoja.
Yeah. Kwa sababu sini imeandikwa ya watu wanne na mshashuti na continuity, si ndio?
Nabii.
Mnafika pale, mnaonekana mlikotoka, mshuti siku ya pale, siku nyingine hapo.
anawakwamisha.
Hayupo, hamwezi kushuti kwa sababu mnaonekana kule mmetoka wote.
Na wewe ndevu zinaota sasa.
Sasa kama ndio mmeanza leo, lazima ujue Sofia ule jana juzi ulivaa hiyo na hiyo, unaanza kupiga picha.
Kwa
Na kilemba ulivyokifua.
Lazima ukumbuke nguo hiyo.
muunganishe hapo.
Continuity.
Sasa itakuwa picha imeharibika au ndo kama anaosema baba.
Yeah. Yeah.
Unaambiwa utakumbuka ile nguo ile kwa ipi vile, hebu nipekueni huko.
Akumbuka.
Unajua mimi kabatini kwangu na nyingi.
Tuko katika location, mtu apekua kukumbushe, urudie tena nyumbani kwako utaifuata ile nguo.
Kumbe kuna mambo huko eh.
Kazi mnayo.
Haya we. Lakini mtu anaswika tu mwanangu.
Jamani, ndo muache.
Wasanii kwa kweli mjaribiga.
Kwanza wengine wamejulikana, kwa hiyo alikuwa anawajua nani?
Ndio.
Wangekuwa ndani ya majumba yao kishoni, nani angewajua?
Hii ndio leo anapovu.
Alafu watu wengi sana utaona wanadharau. Mambo ya filamu anadharau usanii, waheshimu.
Waheshimu kazi yao.
Wangejulikana wapi? Wengine wazazi walikuwa wachoma vitumbua tu. Nani angemjua?
Hi, Bihindu lalarua, larua.
Kweli kabisa.
Ndio leo nararua.
Ra, ra, ra.
Wanakera.
Ndio.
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 Wengine walikuwa wazazi wachoma vitumbua, mzazi wake mwenyewe hajulikani nani, kasoma wapi, shule gani, kakulia wapi, kasoma na
Wa wapi?
Ndio.
nani, ana kitu gani, babu yake mtaa gani.
Wewe.
Ndio.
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 Hana akiba, unalinga nini?
Sasa si kama ulivyosema mamake kwa mchoma vitumbua.
Vitumbua au mpika miogo mama ntilie.
Ndio.
Wewe umepata bahati ya kujulikana, kawa maarufu sasa.
Sasa hivi kawa maarufu. Anajiona ndio yeye.
Ndio yeye tena.
Imekuwa tena saa 6 unakuja saa 10.
Hajitambui, hajijui. Anaswinka, unaswinka nini wewe?
Huna hunani ukiulizwa ungani.
Si mwanamume si nani, hakujua kuvalia mapajani suruali wala kusimamisha nywele, sama usanii.
Ndio.
Hukujulikana umaarufu wa kujulikana nani, sama usanii wa kufanya hivi. Heshimu kitu kilichokupa ikibara.
Sure.
Umepanda ndege, babako amepanda wewe.
Asante Bihindu.
Unapanda ndege kwa usanii.
Asante sana Mama Furaha ukiwa Msimbazi Center. Upo nasi katika UHONDO mpaka 9 ya alasiri.
Yes.
Unasema rarua ya leo umeipenda. Kwa nini usiheshimu sehemu unaofanyia kazi? Kwa nini usiheshimu mahali panapokupa riziki?
Ah.
Au sehemu iliyokufanya dunia ikufahamu?
Ndio.
Acheni hizo bana.
Na mama nani huyo?
Mama Furaha wa Msimbazi.
Mama Furaha, makofi tafadhali. Umejadabizia.
Sema ile yara yara yara.
Kicheko hujampa.
Kicheko hajanipa.
Kicheko hujampa.
Hatari sana Mama Furaha. Twende.
Margarida Malkuri, unawararua wote wanaopenda kuwatukana watoto wao ovyo.
Ndio.
Naam, kweli kweli.
Mnawafanya watoto waige tabia zenu.
Ah, wewe umeongea.
Kuna mmoja nimemwona anaitwa Punda. We Punda njoo hapa. Basi siku ya pili namuona anaokota makopo. Nikasema kweli maneno yana athiri haya.
Sio punda.
Ndio, kila unachokizungumza mtoto anakishika.
Si punda.
Huyo mtoto anaitwa Punda. Siku ya pili naona anabeba mizigo.
Na hawajui punda wewe ndio wa kwanza.
Na anaweza akakujibu hivyo hivyo.
Punda wa kwanza wewe. Katoka kwenye punda, wewe ndio punda, yeye atakuwaje punda alijijua?
Ndio.
Amezaliwa na punda.
Sasa punda wewe ulomzaa punda mwenzio.
Alo.
Haya, time ya mbeleko hii. Naitwa Dina Marios, unasikiliza UHONDO. Pale Mwanza namba yako ya bahati ni 91.3. Nipo na Swebe hapa,
Safi. Raisi
mwenye mashine yake ya kusagia karanga.
ya, ndio rais wa wanaume wote Tanzania hii.
Nipo na Bihindu, tupo na mgeni hapa Bwana Michael Duma.
Michael.
Mbeleko huwa tunaongelea watoto. Umetusimulia kwenye Mwanamke wa Shoka utoto wako ulivyokuwa kidogo, sio sana, vile ambavyo mama alivyokulea na nini na nini na nini na vitu baadhi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mashallah, mashallah.
Lakini mbeleko huwa tunapenda kujua kama we mwenyewe una watoto, umejaliwa mtoto, watoto, matarajio, mipango, mikakati na nini.
Yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nina watoto wawili
Safi.
Allah Mungu akukuzie Rabbil alamin.
ila nimezaa na wanawake tofauti.
Sawa.
Makofi. Ndio. Baba hilo bwana.
Mtoto wangu wa kwanza,
Yaani wewe makofi hayo kwenye kuwa baba wa watoto wawili au kuzaa na wanawake wawili tofauti.
Yaani baba wa watoto wawili alafu kila mtoto ana mama yake.
Kwa hiyo makofi ni kwa sababu kila mtoto ana mama yake.
Huyo fundi. Fundi huyo.
Tuende.
Sawa.
Mtoto wangu wa kwanza.
mtoto wangu wa kwanza anaitwa Maria, nimempa jina la mama yangu,
Mungu
Safi.
Okay.
amkuze.
ana miaka 4.
Inshallah.
Safi.
Wa pili anaitwa Breshel,
Pressure.
Brescia wa kiume.
ni wa kiume, ana mwaka 1. Ila Breshel alipewa na babu yake mza
Hii pressure umeitoa wapi? Baba.
Mza mama.
baba, mza mama yake, lakini kuna wote siishi nao kwa sababu kuna problem za kifamilia hapo kidogo haziko sawa, lakini najitahidi kulea kwa kile chochote kidogo nachokipata huwa
Ah.
Inshallah, inshallah.
natuma na maisha yanaendelea.
Hilo usidharau.
Yeah.
Safi, muhimu sana.
Usidharau, fanya hivyo sana.
Yeah.
Kwa watoto wote wako na mama zao.
Yes.
Wa kwanza yuko na mama yake wapi?
Mwanza, Mwanza. Yeah.
Mwanza huko.
Wa pili Mbezi Beach hapa.
Wa pili Mbezi hapo.
Nakwenda mbali.
Okay. Wewe unaishi na nani?
Mimi naishi peke yangu. Yeah, Kinondoni.
Okay.
Swali lako la uchochezi.
Dina la mambo.
Swali la uchochezi sana.
Ndio sawa jamani.
Hapana, tujue.
Labda una kitu kipya.
Hapana, hapana, hapana.
Baba.
Okay. Wewe una imekaaje kaje watoto wako huku huku wewe upo huku unaleaje?
Inaniumiza kisaikolojia sana, lakini inabidi nipambane kutoka, kwa sababu wa kwanza ni kutoka madhehebu ya kidini. Si Ukristo kuna madhehebu mengi sana. Kwa hiyo walitaka niingie dhehebu lao huku na huku, na dhehebu lao halihitaji mtu yoyote anayefanya entertainment. Mimi kazi yangu ni entertainment. Kwa hiyo wakasema niache kazi entertainment kama nataka kumuoa mtoto wao, nirudi kuwa dereva, watanitafutia kazi.
Na
Unaonekana muuni
kuuana huko.
Lakini still hapo time hiyo ilikuwa tayari nisha sign contract na Siri ya Mtungi, na
muuni.
Sasa
tayari naipenda hii kazi kushinda kitu kingine chochote.
ndio ilokufanya mwanangu.
Yeah. Kwa hiyo nikamwambia kwa hilo haitawezekana. Kwa hiyo wakamchukua mtoto wao akaanza kuishi nao kipindi akiwa mtoto wangu akiwa na miezi kama 3 hivi. Kwa hiyo nikasema no way out man. Nikamwambia male mamangu kabla hajafa, akasema mbaya zaidi ungemkataa mtoto. Wewe hujamkataa mtoto na umemhudumia.
Ndiyo.
Basi labda sio riziki yako. Na huyo wa pili wazazi wake wanasema mimi ni masikini. Cha pili wanasema hawahitaji mtoto wao aolewe au awe na msanii, mtu yote famous.
Mtu maarufu.
Mtu maarufu au maarufu kwa malaya au pumbavu, sumbufu, hawapati, hawana hela, wana maneno mengi, hawana pesa, yani hivi.
Wasumbufu wasumbufu tu, hawajatulia. Tarudi.
UHONDO.
Sasa mgeni wetu utuchagulie nyimbo 5 ambazo zitakuwepo katika playlist yetu kuanzia sasa hivi. DJ Koni aziweke hapo, utaburudika wewe pamoja na sisi na mashabiki wako ambao wanatusikiliza.
Na sisi na yule msikilizaji kule.
Asante sana, asante sana timu nzima ya UHONDO.
Yeah.
Ya mimi nyimbo yangu ya kwanza kutoka kwa msanii mmoja chipukizi, lakini anafanya vizuri sana Tanzania, anaitwa Fobi.
Asante.
Na nyimbo Fobi na nyimbo inaitwa Star.
Fobi. Yeah. Mhm.
Sababu nyimbo inanigusa sana, ina story fulani ambayo maisha fulani ambayo watu wengi tumepitia vijana vijana, ambayo yananihusu.
Yanakuhusu.
Ni unajua ukiwa unaanza sanaa au una imani ya kuwa star, afu mtu upo naye karibu unamtegemea na anakuambia wewe huwezi kuwa star, lakini unamfahamisha kuwa ya mimi nitafika hapa, ipo siku namuona huyu anaweza kuwa rafiki yangu huyu mtu mkubwa star, unamuona, na nitafanya naye kazi na dream hizo.
Anakukata. Ndio, ndio, ndio.
So nimemsikia Fobi, nimeipenda sana nyimbo, much respect kwake. Ya pili ni nyimbo mpya ya Baraka inaitwa Sometimes, ameshuti Skana, imeshutiwa Zanzibar.
Sawa. Sometimes Baraka.
Naipenda sana, iko vizuri.
Safi.
Tofauti, ni nyimbo ambayo ina hit taratibu, inaenda itaishi.
Inapaa.
Haijakuja huu kashuka, no. Inaenda taratibu. Nyimbo ya tatu ni kutoka Nigeria kwa msanii wangu pendwa kutoka Nigeria. Mimi nampenda sana Mr. Flavour.
Mr. Flavour. Watu wengi wanampenda, si peke yako.
Mimi nampenda sana. Nyimbo yake inaitwa Goribe. Yeah, Goribe alikuwa anamwimbia msichana fulani hivi.
Golibe.
Ni msichana wa hali ya chini sana. Ya, alikutana naye sehemu nini, akataka kumgonga, msichana akamtia sana dharau na vitu vingine, hakujua yule ni mtu aina gani, umeelewa.
Akamuelewa.
Lakini end of the day, taratibu za Kinigeria, mtoto wa chief, mtoto wa mfalme akitaka kuoa anawekwa sehemu kama uwanjani hivi, afu tunaleta wasichana wote, kila mtu anatangaza, jamani, mtoto wa chief anataka
Ndio, ndio.
Mfalme mtoto wake anachagua mke leo.
kuoa, mtoto wake. Kwa hiyo kwa kila mtu ampamba mwanaye ampeleke
Mila hizo hata kwetu sisi yani tunazo.
wapi.
Mimi mfano nataka atoa watoto kali.
So ikafikia hatua watu wengi wameenda wamejipamba, mfalme anamchagulia yule kijana ambaye ni Mr. Flavour. Mr. Flavour anakataa. Sasa anatokea msichana mwingine anamwambia yule Goribe, anamwambia leo kuna tukio hili kubwa sana, mimi siwezi kwenda, mimi ni mbaya, atanitaka nani? Mchafu, sina hata nguo za kuvaa. Akamwambia wewe twende.
Kipindi hicho Mr. Flavour ashachagua wasichana kibao, kashaonyeshwa, kawakataa wote. Sasa yule msichana ameenda, watu washaja kibao, anaenda ile kama mtu ambaye anataka kuona, yani yeye anataka kuangalia ile anataka kuangalia hivi, anakutana macho kwa macho na Mr.
Ambaye ameshtukizwa tu anaendaenda.
Flavour. Kumbe yule mvulana anakutana naye ni mtoto wa mfalme. Mr. Flavour yeye anamuona sasa, kumbe msichana mbona mzuri na hajavaa vizuri, hajapendeza, lakini anavutia. Na kipindi muda huu hapo kuna wasichana kibao wamekuja wamependeza vibaya mno.
Mashallah. Mpaka wamekuwa
Wamepodoka.
Wote aliwakataa.
manyago tena, mpaka madoli.
Wapiga sana wanja.
Yeah, kwa hiyo naipenda sana hii nyimbo Dorido.
Mpaka wamegeuka madoli.
Yeah.
Okay.
UHONDO.
Haya, wasikilize UHONDO. Swami, upo?
Ya, nipo.
Saa ngapi unaenda kusaga karanga?
Leo jioni, leo na ratiba ya kusaga jioni, tayari nimewaambia watu wazikaushe, zikauke vizuri ili nikizisaga upatikane unga mzuri.
Ah, jioni. Haya, Bihindu uko fresh?
Oh, poa.
Mbona kama umelegea legea hivi?
Anatafuta maskini.
Una matatizo gani?
Nimechoka sasa, nitafute maneno gani mambo hapa, tunangojea princess.
Unangoja?
Princess ya Nigeria apigiwe huo nyimbo.
Ah, ndo mngoja princess, eh.
Princess. Princess.
Haya bwana, Cyprian Agostino ukiwa Vingunguti Relini, upo nasi Uhondoni.
Isinsa.
Mdau mpya kutoka Africana, Mariam, karibu sana Mariam.
Asante, asante. Tena karibu, karibu.
Karibu.
Ndani ya UHONDO. Sasa ni kwamba pamoja na story ambazo tunapiga na mgeni wetu, ana jambo ambalo pia limemleta. Kuna filamu inazinduliwa inaitwa From Nigeria.
Yeah. Nigeria.
Yeah.
Tuzungumzie hii filamu sasa. From Nigeria ni filamu gani? Kuna mtu katoka Nigeria humo, nini kinaendelea?
From Nigeria.
Yeah, kwanza mimi kwenye From Nigeria sijaigiza, ila I introduce my new company ambayo inaitwa Duma Promotion. Na company hii itakuwa inahusika na vitu vikubwa viwili ambavyo nimeviona vimefeli upande wa filamu.
Ndio.
Inshallah.
Ni marketing na promotion.
Na
Okay.
So mwenye filamu nimekuja naye anaitwa Sticky na producer na ambaye ni producer ambaye ni main character wa hiyo filamu. Atatoa kidogo historia ya filamu, acha mimi nimalizie nipo kama nani kwenye From Nigeria.
Filamu.
So kampuni yangu ndo ina organize event na nimeona mapungufu yapo mengi sana sometimes, hasa kwenye uzinduzi wa filamu nyingi zinapozinduliwa wanaalikwa wasanii kwa wasanii, lakini kuna watu kama akina
Yaani kwa maana ya wasanii
Wenyewe kwa wenyewe.
Dina, yeah, yes, wenyewe kwa wenyewe, lakini tunakosea kwa kuna wadau wengine ambao wanapenda sana kutusapoti ila hawawezi kuja kwenye event zetu kama hatujawaalika.
wanaoigiza, waigizaji.
Kwa mfano labda kina wanamuziki, maproducer akina Rama, akina Dully Sykes, akina Ali Choki, sometimes wanataka kuja kwenye uzinduzi wetu lakini hatujawaalika, na ni watu muhimu, ni wadau. Kuna wafanya biashara, kuna watu wana makampuni. Ipo siku tutahitaji watu support, labda wawe masponsor, lakini hawajai kuona kazi mnafanya vipi.
Ndio.
Lakini tunapoalika, kumbe, yeah, hatujawashiriki.
Hamjawashirikisha.
Kwa hiyo kampuni yangu kazi yake kubwa ndio hiyo. So point kwa wewe Dina unaweza kutengeneza filamu yako, lakini wewe ukawa uko umekaa nyumbani, kampuni yangu inakutafutia interview, inakutafutia sponsor, inakutafutia venue nzuri ni ipi, inakusaidia kualika watu ambao watasupport hiyo kazi yako. Yeah, kuipromote.
Kuipromote
Kwa hiyo ndo kazi yangu kubwa sana. Yeah.
Upande wa marketing wa soko wa hizo filamu unafanyaje?
Ya upande wa soko namwachia mwenye filamu yake, kwa sababu huko ninapoelekea ni kwenye kuisambaza filamu ambao ni distributors zinahusika.
ni jambo lingine.
Yes, mi kazi yangu ni ku organize event na kuisaidia kuipromote event ifahamike vizuri kama unavyoona filamu ya From Nigeria ambayo inafanyika Ijumaa pale Mlimani City tarehe 15. Yeah.
Nitakuwepo hiyo.
Yeah. So nimemleta huyu kijana ambaye ni msanii mpya, tunamintroduce siku hiyo, ambaye ni producer mpya na ameigiza kama ni character. Kwa kuhusu story ya From Nigeria mngemuuliza Bwana Sitiki.
Sticky.
Mwenzetu hiyo fimbo vipi?
Yes, boss.
Si ndio Nigeria?
Ya, hii ndo maana halisi ya Sticky na naitwa Sticky Motela, ndio CEO wa kampuni ya Jumo Entertainment ambayo ndio imeweza kuproduce hiyo sinema ya From Nigeria, na vile vile ni msanii kidogo, ni mkongwe kidogo, naweza nikasema ni mkongwe japo nilikuwa nje ya game. Unajua nilijiunga kwenye game mwaka 2013.
Ndio. 13.
Okay.
Yes.
Wakati wewe unajiunga mimi na staff. Sijui kama basi mimi ni mkongwe zaidi.
Afu yeye anakwambia mkongwe.
Mimi nastuka sasa kumbe kuna mkongwe.
Yeah. Na, okay, unajua kuna watu unaweza kusema upcoming wakazani labda nimeanza sanaa juzi au jana. Lakini okay, nilianza mwaka 2013.
Yeah.
Nikaangalia game, nikaona tunakoelekea sitaweza kufika.
Ndio.
Ikabidi kwanza nirudishe nguvu zangu nyuma, nijipange. Nikasema okay, ninapojipanga inatakiwa nije na filamu nzuri, nije na kitu kipya ambacho Watanzania kwa namna moja au nyingine watanipokea nikiwa kama special.
Sawa sawa.
Yes. Na that's why nilipokuja, first of all nikafungua kampuni ambayo inaitwa Jumo Entertainment.
Juma.
Entertainment.
Yes.
Yes, baada ya Jumo Entertainment nikawa nimeangalia weakness ya wasanii wengi, nikaona weakness ya wasanii wengi hasa Bongo Movie haonaga management. Nikatafuta management.
Ndio.
Tukakaa chini nikawapa wazo langu the way lilivyo, ndo tukaanza kuitengeneza From Nigeria.
Nini From Nigeria? From Nigeria. Ndo nini?
From Nigeria ni story ambayo inatokea nchini Nigeria. Ndio maana imeandikwa, imeitwa From Nigeria kwa sababu ni mtu ambaye anatokea nchini Nigeria.
Wewe huyo sasa.
Yes.
Main character.
Yeah.
Unatoka Nigeria sasa
Sticky huyo.
Stick. Yeah.
tunakuona.
Yeah.
Movie inaanza uko Nigeria ama umetoka Nigeria?
Movie inaanza niko airport napokelewa.
Umetoka Nigeria.
Yes.
Wacha.
Ojike.
Yeah.
Ojike.
Kwa hiyo baada ya hapo nimetoka Nigeria. Aliyekuwa anasimulia story ni mtu ambaye alikuwa Tanzania. Kwa hiyo kuna watu wengi wananiuliza maswali, kwa nini sasa hamjashutia Nigeria nini kama hivyo, vitu kama hivyo. Mtu aliyekuwa anasimulia story alikuwepo Tanzania, hakujua Nigeria nilikuwa nafanya nini. Kwa hiyo yeye amenipokea kuanzia airport.
Anajua umetoka Nigeria.
Yes. Kwa hiyo kuanzia pale ndo story ya From Nigeria ilipoanzia. Baada ya kumaliza kuishoot From Nigeria, nikaangalia kwamba nataka kuiadvertise sinema yangu. Kwa sababu mimi nilipokuwa nakuja niliamini kabisa kwamba wasanii wengi huwa tuna fail. Tunakuwa tumeandaa budget kubwa sana ya kutengeneza labda filamu, vitu kama hivyo, lakini tuna fail kwenye hatua ya mwisho ambayo ni kutangaza.
Film.
Baada ya kufanya kazi.
Exactly. Baada ya hapo nikawa nimemuita Duma, namuita ni bro wangu kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namuona before. Nikamwambia bro, hapa tunafanyaje hii sekta? Kwa sababu hapa inabidi mtu asimamie hii. Mimi niko busy na mambo yangu mengine, siwezi nikafanya hiki kitu. Akasema yes, yani umekuja kipindi mwafaka, kwa sababu mimi ndo nikamkuta pale yuko na makablasha yake anaendelea kuisajili kampuni yake ya Duma Promotion. Akasema yes, naanza na sinema yako. Kafanya kazi nzuri sana mpaka leo tuko hapa. Napenda nitumie nafasi hii kumpongeza kwamba From Nigeria sasa tarehe 15 mwezi wa 12 pale Mlimani City, nadhani tunaenda kuandika historia mpya ya Bongo Movie.
Sawa.
Okay.
Mimi mara nyingi nimekuwa nikisikia kila msanii anasema anakuja kufanya mapinduzi. Nasema hivi binafsi sipendi kulisikia neno mapinduzi. Kila mmoja akuja anafanya. Alafu kila nikiangalia naona yale yale.
Hakuna hata pia.
Kwa kweli nimechoka.
Uone mapinduzi.
Hamna.
Nataka mtu aje afanye, kama hivyo mnapata nafasi, mnafanya
Ehe.
Sasa mapinduzi si ndo movie.
promo. Nataka tukaone hayo mapinduzi, sio tuambie nafanya mapinduzi.
Ah ah. Utakuta msimulia.
Sasa kwa nini unakuwa mkali
Tunachoka, tunachoshwa. No,
Swebe kapaniki
na nani?
yani kuna
Swebe.
Danganywa.
watu, kuna timu kubwa huko. Kila mtu anakuja anasema nafanya mapinduzi. Kila mtu anafanya mapinduzi. Alafu ukiangalia mapinduzi huyaoni.
Mapinduzi gani? Yale yale.
Yanakuwa mapinduzi kama ya nani bwana yaliyofanyika mwaka 60 na ngapi yale.
Sasa wewe huoni kuanzia kwenye level ya promotion kama wamefanya mapinduzi?
Swebe, Swebe,
Yes.
Swebe, naomba nikujibu kidogo hapo.
Tunataka tuone. Yeah.
Unajua sisi wa Tanzania mara nyingi tumezoea sana kuongea. Na nilipokuambia nimejipanga muda mrefu, nimekuja kufanya vitu ambavyo havijawahi fanyika before kwenye
Yeah. Ndio.
From Nigeria.
Mimi sitaki nizungumzie management na kampuni yako.
Yes.
Mimi nataka nikaione From Nigeria.
Yeah, yes, achana na management, achana na management, achana.
Yeah.
Unajua Swebe hapo ungeniuliza Stick, unahisi ni kitu gani special ambacho umekifanya kwenye From Nigeria ambacho watu wengine hawajakifanya?
Sitaki nikuulize kwa sababu nitakuja kukiona.
Cha kwanza
Na kadi nimekupa sasa hivi Swebe.
yeah, na
Na mkiniuzi nitakuja kusimulia hapa mkiniuzi.
Swebe, amini tumefanya kitu kizuri.
Sasa mbona unawatishia wenzio?
Asiwatishie.
Mikwala.
Nataka nikaone kwamba kweli From Nigeria iko kwenye viwango na mtu alikaa, alisoma soko, alisoma film
Ah.
Yeah.
industry, akarudi akajipanga akafanya.
Lakini Swebe unaonaje upande wa promotion, nimefaulu kampuni yangu?
Siwezi kuyasema hapa.
Mimi kwa upande wangu naona ni kitu ambacho sijawahi kuona, kwa sababu mtu anatoa filamu mwenyewe, anajipromoti mwenyewe, anajitangaza mwenyewe.
Yeah.
Sijaona kwamba kuna kampuni inachukua ile filamu na kuifanyia marketing na kuifanyia purukushani za hapa na pale mpaka kuja kufanya interview kama hivi.
Yeah, of course.
Of course sijawahi kuona. Naonaga tu msanii mwenyewe, jamani, na movie yangu natoa, nipe interview.
Anapambana, yeah.
Anajipromoti mwenyewe, anapambana mwenyewe mpaka dakika ya mwisho. Unajua unapokuwa na mtu anayefanya sehemu nyingine, kwanza ni sehemu
Yeah.
Inakupa nguvu.
ya wazungu wanaita kudelegate majukumu.
Oh, of course, yes.
Unapunguza stress.
Yeah.
Kwa watu ambao wapo professional wanaweza kufanya, unawapa wafanye.
Yeah.
Kwa hiyo sijaona, labda kama wapo.
Tanzania wapo, lakini sisi ni wabinafsi sana. Kwani kila kitu mtu anataka afanye yeye. Kwenye hicho kiwanda cha filamu kuna mtu anaandika story yeye, yeye ndio main character, Yeye ndiyo director, yeye ndiyo producer. Kwa hiyo vitu vyote
Na promotion na kila kitu
Anabeba yeye.
anaenda front yeye.
anamalizia yeye mwenyewe.
Kwa hiyo tunataka tuone sasa mabadiliko, si mapinduzi.
Ndio maana.
Tunataka tuone mabadiliko. Ukisema mapinduzi neno kubwa sana, huwezi kupindua pindua ovyo ovyo.
Sijasema, sijasema.
Yaani kuna watu wanasemaga mapinduzi.
Mimi sijasema.
Tunataka tuone mabadiliko, tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sijasema.
Hatua nzuri, imeanza vizuri, labda tuone matokeo ya From Nigeria.
Nashukuru. Yeah, nashukuru, nashukuru.
Yeah, asante sana Swebe.
Mm.
Na ndio maana tulipokuja hapa kwenye kipindi, first of all tukawa tumekumbuka kadi yako ili ukitoka
Yeah.
Aje aone.
pale upate cha kuongea,
Yes. Yes.
Sawa.
useme yes, kuna vitu fulani kwenye From Nigeria nimeona kama hiki sijawahi kukiona before, hiki sijawahi kukiona before. Afu next time utakapokaa kwenye kipindi, hapo ndio utaongea zaidi kuhusu Stick na kampuni yake ya Jumo Entertainment.
Karibu sana.
Asante sana.
UHONDO.
UHONDO unaishia ishia hivyo.
Yeah.
Ila napenda nikukumbushe mwanamke, mwanadada, tunayo event inaitwa Kitchen Party Gala. Hii ni maalum kwa ajili ya wadada na wamama na ni ya kufungia mwaka.
Sawa.
Unajua mwaka huu sijaifanya eh?
Siku nyingi
Ndio.
Sijafanya toka mwaka jana mwezi wa 12.
hujafanya
Kwa hiyo tunafanya ya kufunga mwaka fulani hivi. Inakuwa ni ya raha zaidi. Mwaka huu watu walisema kwamba ni mwaka dume, ulikuwa mgumu, mambo mengi.
Ndio.
sana.
Kwa hiyo hatutaki kupeana stress za kuanza kusumbuana.
Wasokuwa na akili kamie
Sawa.
Tunachotaka ni kufurahi, kucheza mziki sana, tule, tunywe, tuambiane maneno mawili matatu yatakayotufungia mwaka na kutuanzishia mwaka mwingine.
sana.
Hamtaki hata sisi wa baba tuje tuwasifie mmependeza.
Yaani toka siku zile
Hatutaki.
Si mmesema leo hamtaki kushona shona, mnapiga vile vya
hivi
Wanaume hatuwataki.
Dina,
Wanaume labda wapiga picha.
toka siku zile ulivyofanya kule holi ya Mkapa tukio.
Bi unaongelea miaka 5 iliyopita.
Kumbe wapi? Alafu ilikuwa na hapa.
ishapita ya
Mimi naongelea mwaka jana nimefanya tena. Sijai kuacha kufanya kila mwaka.
Ndio.
ile ya mwaka jana ndio chuo cha sheria pale.
Na shoga yetu yule yupo.
Mwaka jana nilifanyia chuo cha sheria Mlimani hapo.
Na yule shoga yetu yupo.
Yupo full. Wewe ni mwigizaji lakini umeamua kufanya jambo lingine katika sanaa hiyo hiyo ya uigizaji.
Yeah. Yeah.
Ni namna tu unavyoweza kutazama opportunities zilizopo ukaamua kuzifanyia kazi nje ya kuigiza.
Yeah.
Lakini mwaka huu hujacheza filamu yoyote?
Ya mwaka huu nimecheza filamu moja ambayo imetoka inaitwa Bei Kali.
Bekari.
Bei Kali, Bei Kali.
Bei Kali.
Bekali
Ya,
Oh.
ile ya
nadhani
Ya
nani ile
ya Rado.
mikate.
ya Rado.
Ya Rado mimi nilicheza kama supporting character, nilikuwa main character Irene Uwoya na Simon Mapagata na Hemed na Pacho Mwamba. Kwa hiyo nimeshiriki humo na nimefanya vizuri sana.
Okay.
Hongera.
Nadhani
We kwa kufanya basi.
sini zangu ndo zimetrend sana kwenye midomo mwa watu.
Okay.
Lakini pia vile vile ni filamu ambayo kesho inaingia sokoni kwenye DVD itasambazwa mtaani. Na lingine nimefanya series mbili, niwaambia Nyota, nisahau kuambia kuna Huba ambayo inaruka DSTV Maisha.
Na kwenye Huba humo?
Yes, nimefanya Huba ambayo
Yumo.
Okay.
inaruka Maisha Magic Bongo kila siku ya Jumanne na Jumatano.
Alafu sijui yuko na anti vile.
Na anti tupo pamoja. Mimi na anti tumeingia pamoja. Ya, tuliongezwa pamoja mimi na anti na watu wengine.
Safi.
Kwa nipo nimefanya project kubwa tatu, ni Bei Kali, Huba na Nyota.
Okay.
Yeah.
Sawa. Michael Duma.
Yes.
Leo tulikuwa na wakati mzuri na wewe.
Nashukuru sana.
Aha.
UHONDO.
Kuna lingine tukutane tu tarehe 15.
Hapana. Ya Mlimani City pale siku ya Ijumaa wiki hii.
Ehe.
Itakuwa tarehe 15.
Ni
Kesho kutwa tu hapo.
Ya show watu waanze kufika mapema, kutakuwa na red carpet pale kuanzia saa 1.
kesho kutwa tu.
Ya.
Yule adui wako kwenye kiwanda cha filamu umemwalika pia?
Sasa mimi sina adui bana.
Kuna kipindi ulikuwa unabishana bishana na yule adui, ulimtengeneza kuwa adui yako.
Yeye ndo amejitengeza kwa adui.
Umemwalika?
Hapana, nimealika watu wote. Nimealika watu wote, wote, wote.
Asante sana.
Mimi sina ubaguzi, unajua mimi nipo kwa ajili ya kiwanda cha filamu.
Safi. Jamani, tiketi za Kitchen Party Gala hata hapa EFM zipo.
Sawa?
Mimi nauza, uje ununue 20,000. Tunakutana hapo Piccolo Jumaa, Piccolo Roundabout hapo hoteli ya Piccolo Kawe. Haya tuondokeni bwana. Kila mtu aende kwao, wenye kwenda kula, wenye kwenda wapi.
Na mchezo huu umeupata lini wa kufukuza wenzio?
Toka jana umemuona Bihindu eh? Sijui kawa na tabia gani za ajabu.
Tuondoke.
Na mtu hapa nambania bania kijicho anifanya nione mara haya nendeni ambia
Nani tena?
si ndio mimi tena kubania wewe.
Unanibania mimi kijicho?
Sasa kumbe
Umeanza mambo lini?
kijicho cha kuomba.
Hivi wewe kwani una matatizo gani?